Wakubwa wote wapunge mikono.
Ulishapewa utaratibu wa mahubiri kama kuna mahubiri.
Napenda kuwatambulisha baba zangu wadogo wapunge mikono.
Kuna mahubiri tena? Muda umeenda. Hii saa 4, saa 6 dakika 14 ndio mahubiri tena hapa. Msubiri nyumbani.
Napenda kuwatambulisha mama zangu wadogo wapunge mikono. Napenda kumtambulisha bibi yangu, mlezi wa mama yangu, apunge mikono. Napenda kuwatambulisha kaka zangu wapunge mikono. Kwa upendeleo nipende kumtambulisha pacha wangu Bebeo moja, naye apunge mikono.
Jamani, makofi kwake.
Nipende kuwatambulisha mabinamu zangu popote walipo, wasimame wapunge mikono.
Mabinamu oye! Ila mabinamu mna wivu, hata gelegele hamna.
Napenda kuwatambulisha dada zangu wote wapunge mikono. Napenda kuwatambulisha wadogo zangu wote wapunge mikono.
Safi sana, inapendeza.
Napenda kuwatambulisha yangu kipenzi wa jina wangu wapunge mikono.
Jamani, makofi na vigelegele kwake familia.
Napenda kuwatambulisha pia majirani zetu wote wa Bulonge wapunge mikono.
Jamani, majirani vigelegele. Safi.
Napenda kumtambulisha pia dada yangu, rafiki yangu, mshauri wangu, si mwingine dada Kristina, popote alipo asimame apunge mikono.
Safi, inapendeza.
Naanza kuwatambulisha wazazi wangu popote walipo, na Yesu anaonekana na wameshajipanga, wamejitenga kabisa. Naomba mpunge mikono mwasalimia.
Jamani, vigelegele kwao.
Naomba
Safi sana.
huyo ndio baba Martin na mama Martin. Hawa mdogo popote alipo apunge mikono.
Makofi kwake na vigelegele.
Kuna shangazi mtu sio, naona amejificha. Sogea karibu. Wewe ndio katika mlolongo ambao uko sahihi, naomba hapo hapo nilipomtambulisha dadangu mkubwa nitambulishe pia na mume wake.
Shemeji, jamani, chapa makofi kwa shemeji.
Huyo ndio bwana Shemeji.
Na shemeji anaonekana kweli ana hela, kama kitambi yuko vizuri. Shemeji, hongera sana bwana.
Pia kuna mwingine kapata nafasi ya kutambulishwa mara mbili. Mwanzo tambulishwa kama staff wa Bulonge, lakini mimi namtambulisha kama dadangu. Naomba popote alipo apunge mikono.
Jamani, makofi na vigelegele kwa madam. Safi.
Baada ya hapo, naomba nimtambulishe mdogo wangu wa kiume, popote alipo apunge mkono.
Jamani, makofi kwake.
Anayefuata ni mdogo wangu wa kike.
Wow. Mbona maneno mengi vipi? Ameshapata mtu bado? Yuko soko Marungu au soko la Ujiji? Tupe mambo bwana harusi. Tuendelee na utambulisho tafadhali.